Wakulalama lalama, wanaanza kufokafoka wachezaji wao. Wewe kama ulikuwa na professional ya ukocha, sunge wakati Simba inataka kocha, sungeenda pale ukapeleka nani CV zako ukapewa ajira. Wewe kocha kateleza na mimi haya yote ndio kila siku nawaambia. Unamwona Professor Nabi jinsi anavyokwenda vizuri. Yani there is no any kula like the coaches like Professor Nabi. You see is kula leki is kuamua matokeo kutokana na mpinzani wake anavyocheza. Kwa hiyo yani mechi ya leo kweli tungela viatu ni kweli tumelala navyo, niwe mkweli. Tumelala na viatu ndio, lakini Professor Nabi is a special coach. Ampiga the salute kwa Professor Nabi. Ingekuwa ni kocha wale wenzetu wale. Kwa hiyo mashabiki wenzangu, na lengo langu ni kwamba mtulie, mtulie, sitaki kuja kusikia eti kocha we tutakamata wewe. Utakufa vibaya wewe. You will die.
Wanasema kwa ule mpira bwana, mkikutana kule kwao kule complex mmekwisha.
Kaka, unalolisema linatoka ndani ya moyo kweli, kwenye nyama ya moyo, au umesahau kwamba sisi kule ile clockwise anti-clockwise buttocks ilipigwa na Faisal, not Faisal. Yeah, alipiga Fiston Kalala Mayele, Agrey Morris alihangaika naye we, mwisho wa siku akapigwa backcrackers, sijui wanasemaga Kiingereza hicho. Tulishasoma bana, sasa muda kuishangilia Yanga tu. Ikapigwa back clockwise moja hatari, chuma ndani pale pale kwenye uwanja wa Azam Chamazi. Alafu niambie leo eti haja nani tukashindwa kuchukua mapointi pale. Sasa hivi tunawacha kocha wazoee, atachambua first 11 yake, alafu tukikutana kule nao tunawashona, tunaenda kuchukua pointi tatu pale pale Chamazi.
Ai, wapi dalili mbaya kwamba pengine imeanza kudraw msemo kaambulia vipigo tena huko siku za mbele bwana?
Kaka.
Unasikia sisi tuna watu nahisi ni mchezo mchezo.
Yanga Afrika kwamba tupate hofu. Yaani sisi mashabiki sasa hivi pamoja na wachezaji wetu na management yetu, uwekezaji wetu. Management si ndio uwekezaji eh? Okay. Sisi tuko vizuri na hatuteteleki kwamba eti sisi tunaangalia sare imepatikanaje? Tumepata sare na timu gani? Timu ambayo ilikuwa inahangaika, wachezaji wanahangaika waweze kupata kujimilikisha namba kwenye falsafa ya mwalimu mpya. Hey, kwa hiyo sisi tuko vizuri, hakuna timu itakayotusumbua. We kama unasubiri, najua kama moyo kako kanapenda uone tunafungwa, hatufungwi ngo.
Msaidie ambaye hajui. Siku ya leo Yanga shabiki, furaha yake ipo kwenye kupata draw, furaha yake ipo kuendelea kuwa unbeaten, au furaha yake kuwa na Faisal Salum kaweka chuma mbili.
Okay, our flag is at the unbeaten, sijui umesemaje hapo?
Unbeaten.
Yes, Kiingereza hicho. Unbeaten. Ndio momo tunajifunza humo. Mtakuja mshangaa siku moja nitapiga interview ya English hapa masaa mawili, shauri yenu. Tunapiga unbeaten hiyo kula leki. Unbeaten ndio furaha yetu. Huu mchezo wa 39 kula reki bila kupoteza mechi. 40? Are you sure?
Yeah. Yaani akitoka Man City na Arsenal sisi ndo tunafaulu.
Of course. Basi najua wataonea donge. Wow, mwenzangu kashaweka sana, anasema ni 40. Kwa hiyo mimi nikwambie ndio furaha yetu iliyopo na Faisal Toto Abdalla, kama kuna cha kumpa mimi sina cha kumpa, tumpe nini?
Cha kumpa
Ninawaombeni mashabiki wenzangu, Faisal, unapolala usingizi wa leo, just pay. Muombe Faisal Mtoto Abdalla, iombee Yanga Afrika, waombee wachezaji wetu, maana mpira una mambo ya tumoshi moshi fufu. Kwa hiyo tupige maombi hapa, wachezaji wetu wanapokuja siku ya mechi wasijisikie tofauti. Mara sijui kuna watu ambao wanasemaga viatu vimemfinya, kiatu kukufinya hiyo kwa hiyo. Kwa hiyo wasijisikie kufinywa viatu.
zawadi kutoka Mkorani walikwambia umpe Fei.
Tuzungumzie klabu bingwa Jumamosi inaanza rasmi, na bahati mbaya au nzuri wapinzani wenu mwafahamu vizuri, lakini pia pre-season yao wameshinda mechi zao zote tano ambazo wamecheza. Mmejiandaa vipi Yanga Africans kwenye klabu bingwa ambako inaanza Jumamosi?
Of course sisi tumejiandaa vizuri sana na najua mwalimu pamoja na benchi la ufundi kwa kuwa anakaa na wachezaji kashajiandaa vizuri. Tuna uhakika tutafanya vizuri katika michezo iliyosalia, hiyo michezo ya klabu bingwa. Hatuwezi, yani Yanga inatoa tiba kulingana na malazi ya mgonjwa.
Hamkuwahi kushinda mechi yote ya klabu bingwa, hamna wasiwasi na hilo?
Cha kuongezea.
Hatujawahi nini?
Kushinda mechi yote ya klabu bingwa, hamna wasiwasi na hilo?
Wewe hali ya hali hatujawahi kumpiga hapa. Wewe vipi?
Tena kwake.
Akiwa na Nabi, kocha Nabi hajawahi kushinda mechi yote.
Cha kuongezea jamani, cha kuongezea.
Pwete ndio tunaenda kuwafumua sasa.
Cha kuongezea.
Kwa wewe amini tu.
Cha kuongezea, mimi nasema hivi, mechi ya leo sisi kama sisi Yanga imetupa kipimo kidogo cha kuelekea mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo sisi wana Yanga tunaombea wachezaji siku hiyo ifike tarehe 10, naamini tutafanya vizuri. Kwa mchezo tulioonesha leo tumepambana. Kwa hiyo tumejua makosa wapi tumekosea, tutajiandaa kwa ajili ya mchezo unaofuata. Asante sana.
Anapiga chenga, anapiga chenga mpaka wazazi wake wanawamisi. Umenipata? Wao wananasoroka pama. Kwa kibinadamu, ukiwa kiongozi kibinadamu, afu timu yako unaipenda iliko vibaya, lazima umie. Umeelewa? Wewe hapo una Biligimana, una Aziz Ki, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu, Messi, Lapuga. Umenipata? Wao wana nani? Pale mbele wana mzungu. Ukiwa kiongozi afu una mamlaka, lazima utasema hapa watakuja kuniumiza. Si umeelewa? Ndio maana nimeambia mashabiki wa Yanga relax. Yaani kinachofanya hiki sasa hivi, si ndio? Wanakwenda kupunguza kwa ajili ya tarehe 23. Umeelewa? Ndio maana mimi naambia wa relax. Wamefanya makosa katika usajili, wanapata kichaka kujificha katika TFF. Ndio maana haya anawafanya sasa hivi unaona kabisa huyu jamaa kwa sababu Kidao, unamfahamu Kidao? Kidao amesoma Tabora Boys, amesoma mimi na mjomba wangu. Sawa? Form 6 akiwa Tabora Boys. Aliacha masomo kwenda chuo kikuu. Umepata? Akaacha kule akaja kuchezea Simba kama unakumbuka Kidao. Walikuwa wanasoma darasa moja na Victor Kilowoko ambao alienda prison, yeye akaja hapa, si ndio? Kidao ni Simba. Karia ni Simba, si ndio? Kineta kawaida tu, wao ndio viongozi. Timu yao imesajili vibaya, wao watakubali Tusia aje? Tusia amempima umri, Onyango amepima umri kibao, atakubali aje? Kiasili tu tuseme, hata ningekuwa mimi nisingekubali bwana. Mimi ni kiongozi mimi. Alafu tena Yanga wasajili vibaya. Alafu tena mimi nipendelee Simba. Haiwezekani. Kwa wale nao ni binadamu wanaumia kama wanavyoumia watu wengine. Umeelewa? Kwa maana maumivu yale mimi nayafahamu. Ndio maana mashabiki wa Yanga wa relax kwa sababu wana maumivu. Timu yao mwaka jana imeenda klabu bingwa kwa viti maalum. Sio bingwa ligi kuu, sio bingwa ngao jamii, sio bingwa FA, si ndio? Wameenda kwa viti maalum, si ndio? Wameenda tu katika mlango wa nyuma. Lakini ndio hao tena wafanya usajili vibaya, ndio hao tena wanataka kufanya kwa beba. Sasa haiwezekani kwa beba kwa sababu timu ni mbovu. Hata ukiwabeba vipi wabebeki kama gunia la machawi, si ndio?
Okay, ujio wa Tuisila Kisinda tuseme ndo ufinyu wa nafasi ya Jesus Moloko.
Hakuna. Katika nchi hii hakuna winga kama Jesus Ducapel Moloko Yesu wa Kongo katika nchi hii. Yaani ukimwacha yule wakili msomi ambaye anafuata kwa uwezo ni Moloko. Moloko ana nafasi kama hii mechi ya leo, kama Moloko angecheza angefanya vizuri. Sisi tunataka kukurekebisha klabu bingwa, kurekebisha mashindano haya. Yaani Tuisila atakuwepo na Moloko atakuwepo. Ndio ujue sasa. Winga wakili msomi Bernard MorrISON, winga huku Usain Bolt. Hapo baadaye kutoka Bernard MorrISON na mkiza Moloko. Si umeelewa? Ndio hii kasisi. Sisi tunasajili kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa, tuangalie ndani. Klabu bingwa hawana limit wachezaji wa kindani. Si umeelewa? Wa nje hawana limit hiyo. Hata kama unataka unao 40, sajili 40 ukapambane. Sisi hatuangalii ligi kuu Tanzania bara, tunaangalia kwa ajili ya klabu bingwa. Ndio maana nakwambia winga atakuwa Moloko, winga Tuisila, winga MorrISON. Wenyewe ndio wataamua. Lakini nataka niwaambie tu ndugu zangu, na nyie mkubali.